Wenyeji wa kijiji cha Bulwani katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wanaomboleza kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 21. Msichana huo alifariki baada ya kuchomwa kisu usiku wa kuamkia jana.
Mwili wa msichana huyo Diana Akinyi ulipatikana karibu na shule ya upili ya Tete Jumanne asubuhi ukiwa na majeraha kadhaa, huku mwanamume aliyekuwa naye akiwa amejeruhiwa vibaya na watu wanaodaiwa kuwafuata kutoka kwenye baa moja walimokuwa wakinywa pombe Jumatatu usiku. Baba ya marehemu anadai kuwa huenda mwanawe aliuawa na watu waliokuwa wanalenga mwanaume aliyekuwa naye, ingawa ripoti ambazo hatuwezi kuzithibitisha zinadai kuwa aliuawa na mpenziwe wa kitambo baada ya kumkuta na mwanaume mwingine.
Wakaniambia niende nione mwili Bungoma mochari, kama ni mtoto wangu ndio nikuja niandike statement. Nilienda nikapata mtoto ni wangu, nikakuja nikaandika statement hapa Harambee. Kwa uchunguzi wangu inaonekana aliuawa na wakora, ndio walimuua hapo Tete.
Kwa mujibu wa mamake, marehemu aliuawa saa 5 usiku akiwa na rafiki yake.
Alitoka hapo na huyo rafiki yake saa 1 jioni, akaenda kutembea na huyo rafiki yake. Vile alienda kutembea na huyo rafiki yake, wakaenda mahali pengine kwa silabu. Sasa vile walienda kwa hiyo silabu, wakakaa fika saa 5. Hiyo saa 5 ndio walikuwa hapo na watu, hao watu wakatangulia kutoka. Sasa hao wakawafuata. Vile waliwafuata, ndi mtoto wangu akapatikana ameshakufa.
Mauaji haya yanajiri takribani miezi miwili baada ya mwanaume mmoja kuuawa na watu wanaodaiwa kuwa wakusanya deni kutoka kwenye shirika moja la kifedha katika eneo hili la Bulwani. Chifu wa eneo hili kwa njia ya simu alisema kwamba uchunguzi unaendelea. Kutoka kwangu nikiwa eneo la Butula, kaunti ya Busia, kwako studioni.